Leo nataka tuweze kujifunza moja kwa moja kukata rufaa, na leo utaenda direct moja kwa moja na bila kupoteza muda tuanze namna hii hapa. Utaandika olac.sob.go.tz, bila shaka hii sehemu unaijua, ili kusudi uweze kulogin. Kwa hivyo uta login as registered user, alafu kisha ukifika hapa basi tukubidi uweze kuandika taarifa zako na password, alafu kisha utasubiria iweze kulodi na kuingia katika sehemu yenyewe ambapo unahitaji uweze kukata rufaa. Baada ya kufika hapa, kitu cha kwanza picha tumeshaweka picha ya muhusika hapo. Alafu kitu kingine kinachofuata sasa ni kwenda katika sehemu ya kuweza kukata rufaa. Sehemu ya kukata rufaa unabonyeza hapa kwenye vimishale vitatu, alafu kisha utabonyeza appeal, alafu apply for appeal. Ukifika hapa pia majina yataonyesha taarifa zako, utajaza majina yako, middle name, last name, form 4 examination number, utajaza maeneo, mfano kama hapo Dar es Salaam Kinondoni, Dar es Salaam Kinondoni, kata ya Mbweni, utajaza hapo. Katika appeal form hapa huwa tunaweka baadhi ya vitu katika appeal form. Hapa itategemeana. Ila mimi katika huyu ambaye ninamkatia rufaa, yeye ni kutokana na hali duni ya wazazi wake, basi hivyo imekuwa ni ngumu kuweza kuaccess jinsi gani ya kuweza kupata mkopo. Kwa hivyo nitakachofanya nitabonyeza hapa kwamba sijapata mkopo, alafu kisha nitaweka hapa other reason. Alafu kisha nitachukua picha, attach your photo. Hapa nitaweka photo ya mtu mwenyewe ambaye ninahitaji niweze kuiweka picha yake, ambapo picha yake hii hapa. Nitaiweka namna hiyo hapo. Naweza kuitazama kama ni yenyewe, naweza kuitazama nirudie tena ni yenyewe hapo. Alafu kisha nitaweka sehemu niliyozaliwa. Ni hapa kwenye hapo, kama ni Zanzibar au ni mainland. Hapo utaweka mainland ni Tanzania. Alafu hapa kuna birth certificate, alafu birth certificate number hapo inahitajika, ni ya muhimu. Alafu kitu kingine hapa ambacho nitakitazamia ni kuhusiana, nitajaza sababu hapa, nitajaza sababu, umeona, nitajaza sababu nitaweka hapo, nilikuwa nishaiandika. Sasa kinachofuata nahitaji kwanza hii birth verification number from RITA sijaiandika sehemu. Ngoja kwanza nikaichukue sehemu. Nipo naitafuta hii birth certificate number sehemu gani ilipo. Nimeiona pahali, ngoja niandike hapa. Niandika hapa birth certificate number. Hakikisha ukosei unapoandika hii birth certificate number, maana yake inahitajika uweze kuirudia. Kwa mfano mimi hapa ninairudia 2024, alafu dash dash, namna hiyo hapo, oh, hivyo, alafu kisha ninaicopy. Naicopy hapa, sijakosea hapa. Naendelea hapa. Ngoja niandike vizuri, niandike tena upya vizuri kabisa. Hapa ninaicopy basis, bila shaka unaelewa. Alafu kisha naicopy hivyo. Nairudia tena. Hii hapa naicopy. Nikishaicopy sasa ninarudi huku, alafu kisha hii sehemu naipaste. Nikishaipaste majina, ukiipaste tu mara moja inaonyesha majina na unathibitisha kwamba je, ni kweli ni majina yenyewe, majina yenyewe aliyoonyesha ni yenyewe. Basi namna hiyo hapo.
Kwanza inakuwa namna hiyo hapo. Baada ya hapo sasa, hapa nahisi kwa mimi nimemaliza hapa. Nimemaliza hapa. Kinachofuata ni kusubmit. Hapa nita attach reason. Hapa bado hii sehemu itabidi ni attach reason. Hapa nitafuta document ambayo nina document ambayo ninahitaji niweze kuichukua. Document ipo sehemu gani? Document ipo hapa. Document ipo hapa. Hii hapa document ambayo ninaiweka hii hapa. Document yenyewe ndio hii hapa. Naweza nikaipekua nikaitazama. Pia unaweza uka view kama unahitaji. Mfano ngoja nikuonyeshe hapo, unaweza uka preview document. Umeona? Kwa mfano mimi ngoja ni preview, je, ni ya kweli niliyoweka ni ya sahihi? Naweza ku preview hapa. Kwa mfano hapa nikatazama kwamba ni kweli huyu mtu ni dash dash anatokea Kinondoni, manispaa ya Kinondoni hivyo, alafu kisha nitarejea moja kwa moja. Kule kule nimesha preview sasa. Nimesha preview. Nimeshajithibitishia hapo. Baadaye nina submit namna hiyo hapo. Na submit kama kawaida inamaliza. Hapo atasema successful appealed. Anasema successful appealed. Umeona? Sasa hapa kinachofuata ninaenda katika hatua ya kuweza kuthibitisha sasa, kuhakikisha nathibitisha, naangalia sasa kwamba je, niliyoyaandika ni ya kweli, sijakosea sehemu, sijapangiwa mkopo, umeona? Alafu hivyo. Baadaye sasa inabidi ni kama nimekosea nitarekebisha hapa, lakini naona sijakosea. Kwa hivyo kinachofuata ni kuconfirm appeal form. Nina confirm. Hapo unasema note, hapo you have confirmed your appeal. Appeal nimeweza kuiconfirm mapema kabisa na nimekamilisha. Hapa sasa inabidi niweze ku-download hii appeal form. Nikisha download inabidi ni ipelekwe pia ikasainiwe pahali. Kuna sehemu inatakiwa ikasainiwe pia kwa sababu ya ikasainiwe, alafu kisha nitarejea kuweza kui-upload signed appeal form. Nitarejea tena kuweza ku-upload signed appeal form. Hapa tutakuelekeza jinsi gani ya kuweza kui-appeal, kutuma hii signed form. Tukutane katika video nyingine, sina la ziada.